Labda kwa kugusia huko tunakoelekea, tumepangwa na National CR Belouizdad na sisi Wamba Yanga Afrika, afu na Mwamba Medeama.
Katika kipimo tulicholetewa Simba na Yanga, Simba anacheza na Al Ahly kwa msimu huu na Yanga atacheza msimu huu na Al Ahly msimu huu. Sawa, alafu mwisho wa ligi sasa tutaenda kufanya comparison kati ya Simba na Al Ahly dakika 180 na Yanga na Al Ahly dakika 180. Tutaona nani ambaye kafanya vizuri zaidi.
Kwanza mimi nafikiri Tembo hajawahi kukaa kwenye tawi, lazima atadondoka tu.
Timu ya Yanga ikutana na timu ambayo wanapishana, ukuta wa Yanga ni dhaifu sana.
Nafikiri sasa hivi kipindi hiki kila timu itaongoza tu. Mashujaa ameongoza, atakuja Azam ameongoza, watakuja akina Simba wanaongoza, wanabadilishana tu, lakini Mwamba mwenyewe yupo njiani anakuja kuchukua kiti chake.
Kigezo namba 3, klabu ambayo ina mvuto inaongoza sana kwa kufuatiliwa na watu wengi. Sawa. Kigezo kingine, akaunti yako inasoma B20. Sawa. Kigezo hicho Yanga hawana.
Aliwaambia yeye alikuwa ametaka timu 24, akasema walivyosema hazipatikani. Yeye kawaambia bwana, jaribuni kwanza, nikiona mmekliki ndo naleta mzigo.
Mpira wa Simba tumejifunza mwaka jana klabu bingwa. Tunacheza ball position 85. Matokeo yakija kutoka Raja goli 3, Simba 0.
Wao wenyewe wameangalia kwamba kuna, yani wamechukua timu zao nne, unajua kabisa hizi nusu zinaenda. Kachukua National, Mamelodi, Wydad, Express. Lakini wao wenyewe wanaamini hawezi kumwoa National. Enyimba kwela mtoe Wydad, Mazembe mtoe Express. Unaona ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo hawa acha wakamilishe ratiba.
Kishabiki unaweza kaangalia ukuta wa Yanga ndani ya mechi 11 karuhusu goli 3 za msimu huu. Ngao ya Hisani mechi 2, klabu bingwa mechi 4, ligi mechi 5. Sawa. Lakini katika timu 11 hizi, timu ipi ambayo ni kipimo cha Yanga kujipima kwamba ni mkubwa?
Sasa kama Raja kamgeuza nje ndani kamtia 6 Raja. Raja. Sikamgeuza nje ndani. Raja kamtia 3. Sawa, kule 3. Raja alivyokutana na National kafanywaje? Naye ikageuzwa. Sasa ukifanya tafsiri ya lugha nyepesi na wale wamba kwa kikosi cha msimu uliopita wameongoza watu kutoka Dortmund, kutoka Serbia. Kwa
Unamtaja Modeste.
ya yule mwamba na sasa hivi anaanza. Yule jamaa anaitwa ni Swaiba Wanyavu.
Zamani si kipindi tunasoma ulikuwa ukishika mkono hivi kwenye sikio ndio unaenda shule. Yanga hajatimiza vigezo, mkono haufiki kwenye sikio. Kwa hiyo lazima anatafuta lolote la kuongea. Vigezo hana na sidhani kama atavipata hadi miaka ijayo inayokuja huko. Sawa.
Kwa hivyo usio na wasiwasi na EF. Ila Simba kipindi hii shughuli na wewe angalia Simba pamoja na 15, lakini hapo ukiangalia hawana furaha. Pira wanaangalia pira ili pira kande pira.
Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, kama kawaida tumerudi tena katika kilinge chetu cha kujidai. Watu wengi ambao hawajui, miaka ile 2015 wakati nikitoka shule nilikuwa nabadilisha nguo na kuja kupiga story hapa. Watu wengi wananikumbuka hapa. Ila Jabili simuoni siku hizi. Simba mwenzio yule ameenda wapi kwanza?
Jabili kidogo na matatizo, baba yake mzazi anaumwa. Kwa alipata dharura akasafiri akaenda kumuguza babake. Ndio maana siku hizi haonekani.
Okay, asante. Hiki ni kilinge cha watani cha Bwigane TV. Naanza na mashabiki wa Yanga leo. Unajua mashabiki wa Yanga kidogo sasa hizi wamepoa poa hivi. Yaani kama wanafichama sasa mashabiki wa Simba unajua wanasemaje? Wamekaa pale juu, hawatoki. Yaani nyinyi mfanye mnachokifanya, hamwezi kuwaondoa tena katika ile nafasi ya kwanza.
Mimi nafikiri kwanza naitwa Dizeko Felix, mwenyekiti wa Afya Team. Kwanza mimi nafikiri Tembo hajawahi kukaa kwenye tawi, lazima atadondoka tu. Yani mwamba mwenyewe, mwamba.
Unamaanisha nini unaposema tembo hawezi kukaa kwenye tawi lazima atadondoka?
Mimi nafikiri sasa hivi kipindi hiki kila timu itaongoza tu. Mashujaa ameongoza, atakuja Azam ameongoza, watakuja akina Simba wanaongoza, wanabadilishana tu, lakini mwamba mwenyewe yupo njiani anakuja kuchukua kiti chake. Acha watu wapige pige vumbi, mwamba mwenyewe mfalme anaingia. Kwa hiyo huwezi kushindana na watoto wadogo, acha wapigane pigane ngumi, siku nikikaa pale shughuli imeisha.
Kwa unataka kusema mnyama ni mtoto mdogo sana kwenu?
Mtoto mdogo sana, mtoto mdogo sana. Sasa wewe ndio maana Temba kikaa, nimekuwa akikaa kwenye tawi hana furaha. Anajua mdo anadondoka kwa sababu gani? Wao wenyewe wako juu. Sawa? Kwa sababu amekaa sema kwamba haiwastahili. Wao wenyewe hawana furaha, wanatetemeka tu. Unakuwaje na raha? Hivi Yanga yupo nyuma, unakuwaje na raha? Kwa sisi wana Yanga tuko vizuri na tuna bashasha. Hakuna Mayanga ambaye hana raha, wote wana raha. Kwa sababu tunajua aliyeko juu hawezi kukaa Mashujaa, Azam, Simba, eti mwamba Yanga Afrika ogopa.
Amuogope Simba kweli akiwa juu. Kwa hiyo tunasema tumetanguliza tu. Guta si wenyewe benzi tunawasha taratibu tunakuta.
Ahmed Ally amesema hivi, mashabiki wa Simba huku mtaani watulie, wasibishane na Yanga tena kuhusu ligi ama na timu yoyote ile. Wao wawaze mashindano ya kimataifa, ina maana kama ile African Super League ama CAF Champions League, kwa sababu pale juu hawatoki tena, na wao level zao sio za kubishana na timu hizi za Tanzania. Hapo unaichukuliaje kauli hii?
Anafikiri ni kauli ya kushindwa. Kauli ya kushindwa kwa sababu hiyo mechi yenyewe inayopromotiwa kihisi ni mechi ya kawaida.
Kiaje?
Ndio maana si watu wewe unaiona inazungumzwa hapa mechi yenyewe. Kwa sababu wanaamini. Kwanza niwaambie yale sio mashindano. Sawa. Hii Super League sio wasiite, hakuna ligi inayochezeka pale. Mimi nafikiri hata CAF wenyewe sio wameteleza nini. Ile sio ligi. Ile ni knock, yani ni mechi moja na Simba mwenyewe anavyoga yeye, sisi tunaamini anapiga mechi moja nje ndani kwa mama yake. Na ndio maana nilikuwa naambia nyewe makolo, hiyo mechi msiwazie, wekezeni kwa Power Dynamo. Kidogo mnaweza mkaenda hata group stage mkacheza ile ligi yenyewe ya makundi ile. Kwa sababu ile ndio inacheza kama mfumo nje ndani nje ndani. Lakini unacheza mechi moja unabomoa sema ligi. Kwa hiyo nafikiri CAF kuna kitu ambacho wanaongopea tu. Hakuna ligi ambayo inachezwa mfumo ule. Ile ni knockout, ni mtoano. Alafu yale mashindano kama yalivyo, kuna timu kubwa wamewekewa viburudisho. Mwisho vyene, kwa sababu kuna
Hebu zitaje timu kubwa kwanza.
timu kubwa ambazo zinajulikana ni Mwamba Mamelodi, National, Expede Tunis na Wydad. Sasa wakasema hawa tuwape viburudisho. Sawa, viburudisho ndio kawekewa Simba.
Kabla hujaendelea, hebu kwanza huu mwamba wa Msimbazi ajibu. Nyinyi ni viburudisho katika michuano ya African Super Football League.
Asante. Kwa jina naitwa Daudi Paulo, shabiki wa Simba. Unajua ndugu mwandishi, sawa, tukienda hata kwenye maombi ya kazi huwa kuna vigezo, sawa. Ina maana mtu ambaye hajatimiza vigezo atapata cha kuongea mtaani, sawa eh?
Lakini Yanga wanasema mmepata, yani ni kama viti maalum vile mmeteuliwa tu.
Narudia tena kusema hivi, zamani si kipindi tunasoma ulikuwa ukishika mkono hivi kwenye sikio ndio unaenda shule. Yanga hajatimiza vigezo, mkono haufiki kwenye sikio. Kwa hiyo lazima anatafuta lolote la kuongea. Vigezo hana na sidhani kama atavipata hadi miaka ijayo inayokuja huko. Sawa. Maana katika vigezo mojawapo, sawa, kigezo namba 1 kilikuwa ni kuangalia kwenye 20 bora. Sawa. Kigezo namba 2 ushiriki wa mechi za kimataifa ndani ya miaka 5 wanaangalia. Sawa. Kigezo namba 3 klabu ambayo ina mvuto inaongoza sana kwa kufuatiliwa na watu wengi. Sawa. Kigezo kingine akaunti yako inasoma B20. Sawa. Kigezo hicho Yanga hawana. Kwa hiyo atakaloongea lolote mimi naweza nikaona kama anapigia tu ngoma kwenye maji. Atafute hivyo vigezo avitimize naye aingie moja kwa moja. La sivyo kila msimu atakuwa anaenda Simba. Kwa sababu kila kanda wanakuwa wanatoa timu mbili kubwa. Ina maana msimu ukiangalia East Africa tumetoa Simba tukatoa na Mazembe. Kama msimu ujao mashindano yanaendelea watachukuliwa wakubwa tena wawili kila kanda moja, na nchi moja haiwezi kutoa timu mbili. Kwa hiyo Yanga hatabakia kuangalia tu kwenye TV.
Hebu mwananchi wewe umemsikia huyu mwamba?
Nimemsikia. Unajua viti maalum vina tabu sana. Hata Ally Mamdewe ni mkali bungeni kuliko yule mbunge aliyoteuliwa na wananchi. Kwa hiyo hawa kwa sababu wameingizwa kwa viti maalum lazima wang'ake hivyo. Mimi nachotaka kusema hivi, tena ujue kwamba wameingizwa kama viti maalum wakawekewa Al Ahly. Si yani wanaenda kufururi, watakuwa kama washiriki tu, wanaenda kumalizia. Asante kwa kushiriki. Mimi nadhani
Amesema nyinyi hamna B20.
Tuna juzi engineer alikuwa ametaja B27 tumetumia. Sasa B20 wanachama wenyewe wana zaidi ya B20. Tuna mpango wa kutumia B50 sasa hivi. Sasa sio 20, B50.
Amesema hamna ushawishi.
Ushawishi tunaangalia, tumeenda magari 86 Rwanda. Tumeenda Rwanda, mashabiki wa Yanga yani zaidi ya tumejaza ule uwanja kama tukawa wenyeji. Mpaka watu wakashangaa tukawa Rwanda ni Tanzania au ni mmoja mkoa wa Tanzania. Kwa hivyo hii sasa hivi timu inapokuja ni mara tatu tutawafunika hawa. Kwa hiyo mimi nadhani hivi wakitaka kujua kwamba Wamba sasa hivi wana mashabiki na vigezo wanavyo, tutawapita, watakuwa wanatulia hivi. Wewe waache sasa hivi tumewatanguliza, wao wanajiita wakubwa, tumewatanguliza kwanza huko. Wakaone wakapigwa, wakitulia, sisi tutakuja kwenda mwakani, hamna shida hiyo.
Wewe umemsikia alichoongea shabiki wa Simba hapa?
Nafikiri anatapatapa. Kuna timu ambayo imeingia pale Enyimba. Ukiangalia kwanza haina uwekezaji. Kwa ukanda wa magharibi ndio timu mbovu, kwa sababu hata nchi anayotoka Enyimba, ukimchukua Enyimba na Rivers, Rivers anasoma nafasi za juu kuliko nani?
Kuliko Enyimba. Sawa. Ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa, Enyimba hayumo. Lakini zipo timu ambazo wanasema zina mvuto, zina mvuto. Huyu Mazembe ndio timu ambayo nimegeuza nje ndani. Huo ukubwa uko hapa ambao wanasema. Lakini kitu cha pili, kama issue ni mvuto, nafikiri kwa Afrika sasa hivi timu ambayo inafuatiliwa mtandaoni namba 1 ni Yanga Afrika. Inaonekana. Mwezi uliopita ndio timu pekee ambayo ilifuatiliwa mitandaoni kwenye ile Yanga TV, YouTube ya channel ya Yanga TV. Ilikuwa na watu milioni 50 ambao wameifuatilia. Lakini kwa mwezi wa 8 imeshika namba 3. Yaani ndani ya mwezi, sio all, yani ndani ya mwezi imeshika namba 3. Ya kwanza alikuwa Mamba National, anakuja Raja, ndio Yanga Afrika anakuja. Wenzao hata 10 bora hawamo. Kwa hiyo kuna kitu ukisikiliza wanachokiongea labda wafuatilie. Lakini angalia kwa mara ya kwanza Afrika. Sawa. Kuumbwa yani mashindano kwa hakuna timu ambayo ilitoka nchi yake ikaenda nchi nyingine ikajaza uwanja. Hakuna. Sasa kama ni huo mvuto, mimi sijaelewa. Ndio maana nimesema hivi, haya mashindano ni mabonanza. Kwanza inaitwa majaribio. Acha wajaribiwe, vipimo vikikliki, wamba wenyewe, wenye mashindano wenyewe, wenye mvuto Afrika, tukiingia tunabeba kombe lenyewe. Lakini kiuhalisia mwamba Yanga Afrika, mwamba, mwamba. Hili ndio kombe ambalo siku tukiingia, kwa sababu sasa hivi ni unajua na mdhamini gani?
Saudi, visit Saudi akaweka mzigo pale.
Aliwaambia yeye alikuwa ametaka timu 24, akasema walivyosema hazipatikani. Yeye kawaambia bwana jaribuni kwanza, nikiona mmekliki ndo naleta mzigo. Kwa hiyo mashindano bado yanajaribiwa, lakini ukiangalia kiuhalisia nilikuwa kwenye engo ya kwamba ni viburudisho. Maana yangu ni kwamba wao wenyewe wameangalia kwamba kuna, yani wamechukua timu zao nne, unajua kabisa hizi nusu zinaenda. Kachukua National, Mamelodi, Wydad, Express. Lakini wao wenyewe wanaamini hawezi kumuoa National. Enyimba kweli amtoe Wydad, Mazembe amtoe Express, unaona ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo hawa acha wakamilishe ratiba.
Kwa hiyo unataka kutuambia mnyama anapasuka nje ndani kwa Al Ahly.
Sasa kama Raja kamgeuza nje ndani kamtia 6 Raja. Sikamgeuza nje ndani, Raja kamtia 3, sawa kule 3. Raja alivyokutana na National kafanywaje? Naye ikageuzwa. Sasa ukifanya tafsiri ya lugha nyepesi na wale wamba kwa kikosi cha msimu uliopita wameongoza watu kutoka Dortmund, kutoka Serbia.
Unamtaja Modeste.
Ya yule mwamba na sasa hivi anaanza. Yule jamaa anaitwa ni Swaiba Wanyavu. Sasa ukiangalia comparison eti Stark Budenis. Jamani. Hawa jamaa eti yani Shabalala ambaye Kaseka alikuwa anamgeuza juzi amkabe nani Pestao. Yatakuwa maajabu. Kwa hiyo mimi nasema wala wasijitie pressure. Huwa nawaambiaga mseme mjajitia pressure. Rizikeni kwamba tunakamilisha ratiba. Kwa hiyo mechi ya tarehe 20 hawa wamba wanakamilisha ratiba. Na niwaombe wasijivunje vunje ili wakirudi kwenye ligi watupe challenge. Sio tena tuanze tena kuanza kuwabomoa, waanze kusema oh, waamuzi mmeanza kazi yao. Sasa hivi waamuzi si wako vizuri. Waamuzi mmeanza kazi yao ndio wataanza, lakini kiuhalisia Yanga Afrika.
Unasikia kwenye ligi wanaongoza Simba ujue, wamekaa namba 1 pale, wameshinda mechi zote zile 5. Umeona? Wamechukua ngao mbele yenu, wamewapiga wenyewe. Kama haitoshi, hata mfungaji bora vile vile Jean Baleke anaongoza, japokuwa kuna mechi kama mbili zilizopita hakupata muda mwingi wa kucheza, lakini mmeshindwa. Yani Yanga mna wachezaji wenu wanacheza kila mechi, wameshindwa kumshusha pale nafasi ya kwanza. Unazungumziaje hili?
Yaani nimekwambia kuongoza hata Mashujaa ameongoza. Sawa, Mashujaa ameongoza. Azam naye si anaongoza. Sina Simba naye anaongoza na baishana na Azam, lakini mwenyewe mwenye ligi yake kwani hajulikani? Yaani Yanga kwenye nchi hii ligi hii, Yanga kuna mtu wa kumzuia jamani? Na labda nikupe takwimu hii hapa. Haijawahi kutokea. Sawa. Simba, Yanga na Azam zikiwa kwenye ubora, eti Simba akae juu ya Yanga. Yatakuwa maajabu ya mwaka huu. Lakini haijawahi ukiziona hizi timu zote, huyu ana mzigo, ana hela yani fedha. Azam haina fedha, Yanga ana fedha. Basi ujue kuna uwezekano mkubwa Simba wanashikia nafasi ya 4. Tulishuhudia kuna mwaka Azam alikuwa yuko vizuri, sawa. Yanga akawa yuko vizuri na Simba kawa kidogo yuko vizuri. Lakini Mbeya City akaja akampiga akawa akabuza nafasi ya 4. Hivi nini Yanga umemkuta nafasi ya 4 tangia kwanza kufuatilia mpira?
Yeah, kwa siku za karibuni hiyo kumbukumbu mbali.
Nafasi ya 4 haijawahi kutokea, sio
Sasa kuna kitu hapa ambacho kinaendelea. Mashabiki wengi wa Simba wanasema yani nyinyi Yanga mnamuogopa Robertinho kwa sababu kawakanda akiwa Rwanda, amekuja anaendelea kuwakanda hapa. Sasa mnatumia janja janja nyingi, mnataka fukuzwe ili muisumbue Simba kwa sababu tangu anatoa Bongo nyinyi kupata ushindi kwa Simba ni sare.
Yani kwa sababu target ni makombe. Sawa.
Kwa sababu Simba kama tukimtaka Simba tunajibomolea, lakini kwa sababu sasa hivi focus yetu msimu uliopita sasa ameifunga Yanga, ameambulia nini? Hakuna kitu.
Lakini msimu ameshachukua kombe kwenu pale Tanga.
Kombe Lile kombe.
Kwa nini kile?
Lile imekaa miaka miwili, kila siku linadondoka kabati linatengenezewa kombe lile. Kombe lenyewe linasimama kwenye kabati. We kila siku linawekewa ngao lile kombe.
Unataka niambie lile sio kombe?
Lile ni sinia, limetuchosha. Kila siku linadondoka. Kombe lenyewe ulioni, kombe unalishika. Kwa hiyo ukiangalia Yanga Afrika namna ilivyo jamani, mimi wanawaambia jamani, mbona watu walizike kwamba hawa wamba washashindikana. Na labda kwa kugusia huko tunakoelekea, tumepangwa na National CR Belouizdad na sisi wamba Yanga Afrika, afu na mwamba Medeama.
Sasa sikiliza, kabla hujaendelea, wenzenu wanasema hapo ndo mwisho wenu kwa sababu wale Waarabu wawili hakuna mnayemweza hata mmoja.
Hawa wote ni mabingwa. Yeah. Sasa siwezekana, mbona National kwani afungwaje hapa? Yaani labda niwape kwa factor. Ukiangalia mabeki wa Yanga, goalkeeper wa Yanga, sawa, midfield yao, sawa, striker zao, hawa wote kwa Afrika hii hakuna timu ambayo ina wachezaji bora kama Yanga. Sawa, hata namna tulivyofuzu.
Kabla hujaendelea, ngoja ajibu kwanza. Hakuna timu yenye wachezaji bora kuliko Yanga?
Hilo kaongea kwa sababu ni mtu wa Yanga. Unajua mwandishi, kishabiki, sawa. Kishabiki unaweza kaangalia ukuta wa Yanga ndani ya mechi 11 karuhusu goli 3 za msimu huu. Ngao ya Hisani mechi 2, klabu bingwa mechi 4, ligi mechi 5. Sawa. Lakini katika timu 11 hizi, timu ipi ambayo ni kipimo cha Yanga kujipima kwamba ni mkubwa? Unakuta mechi ya pili ya Ngao ya Hisani ambayo ilifanyika Tanga, ambayo ni Simba na Yanga.
Kwani mechi ya Azam na Yanga sio kipimo?
Azam hajawahi kumsumbua Yanga, Azam wanamsumbuaga Simba tu. Sawa. Yanga asilimia kubwa timu wanazocheza nazo mid block na low load block. Sawa. Tuliona mechi ya Namungo, tukaiona mechi ya EF, EF akakubali kupishana na Yanga. Kilichowakuta Yanga tuliona. Sawa. Kwa hiyo watu wa Yanga nawaambia kwamba msiishi kwa kukalili. Sio kila ukiona msalaba unajua kanisa. Makaburi yana msalaba. Ukiona mtu ana koti jeupe ukajua daktari, mwingine muuza bucha. Sawa. Kwa hiyo Yanga msimu wa mwaka jana waache kukalili namba za kwenye ligi. Tumeona rekodi ya Robertinho kwenye mechi za ligi hadi sasa hivi hajapoteza mchezo wote. Na mwaka huu kaanza na mwendelezo huo, sababu hata mwaka jana ndani ya mechi 5 Simba alikuwa ameshinda mechi 3, sare 2. Na Yanga alikuwa hivyo hivyo. Sawa.
Lakini hebu sikiliza kitu kimoja. Mnaambiwa Simba mnashinda lakini hamna furaha.
Mwandishi, mpira wa Simba tumejifunza mwaka jana klabu bingwa. Tunacheza ball position 85. Matokeo yakija kutoka Raja goli 3, Simba 0. Sawa. Na mwaka huu tumeiona hiyo mbinu kwa Robertinho. Kaianza pale kwenye ngao ya Hisani, mechi ya Simba na Yanga. Yanga alipiga mpira mwingi sana hadi unamwagika. Mwisho wa siku ngao akabeba nani? Sawa. Huu Yanga anacheza mpira mzuri leo kwenye ligi ni watatu. Ina maana ligi kama inaisha leo, Yanga anaenda kucheza shirikisho. Yanga wachezi mpira wa malengo. Hadi sasa hivi Yanga wana goli 15 kwenye ligi, Simba na goli 13. Lakini mwenye pointi nyingi ni Simba, ana pointi 15, Yanga pointi 12. Sawa. Sasa mpira wa malengo tumejifunza. Mwaka jana Simba kamaliza ligi akiwa na goli 75, Yanga goli 61. Ila mwenye goli 61 ndio alikuwa na pointi 78, mwenye goli 75 alikuwa na pointi 73. Umeona tofauti? Upande wa magoli Yanga alikuwa ameruhusu goli 18, Simba karuhusu goli 17.
Kabla tujaendelea kwako, umemsikia anasema nyinyi chezeni mpira mzuri, fungeni magoli mengi, lakini hampati chochote msimu huu.
Bana, msimu huu tunachukua. Hata msimu uliopita nataka nikwambie UEFA walitufunga na ngao tukanani na hawa Simba wenyewe wakatufunga na tukachukua ile kombe.
Amesema msimu huu sio msimu ule, msikalili.
Tunakariri kwa sababu historia nayo inafuata. Na Yanga ni timu kubwa, nikwambie tu mwandishi kwamba Yanga timu kubwa. Na msimu huu sisi tuna hawa EF hawa ni ndugu zetu hawa. Tunawapa.
Kwa EF ni ndugu zenu. Mnawaachia, ina maana zile mechi zote mnazofungwa.
Hawa tunawaachia. Kwa hivyo usio na wasiwasi na EF. Ila Simba kipindi hii shughuli na wewe angalia Simba pamoja na 15, lakini hapo ukiangalia hawana furaha. Pira wanaangalia pira ili pira kande pira.
Takwimu ya Robertinho kwenye ligi sasa hivi ni nzuri, sawa, kwa sababu kocha wa Simba kamaliza na timu ile ile. Udhaifu na uimara wa Simba anaujua. Sawa. Timu ya Yanga mimi nimejaribu kuifuatilia mwandishi. Timu ya Yanga ikutana na timu ambayo wanapishana, ukuta wa Yanga ni dhaifu sana.
Sawa, ukuta wa Yanga unaonekana bora kwenye maandishi, ila kwenye uwanjani kwenye kupishana ukuta wa Yanga sio mzuri.
Hebu tupe udhaifu wa ukuta wa Yanga.
Udhaifu wa ukuta wa Yanga nimekutajia takwimu ya mechi hapa na aina ya vipimo alizokutana nazo. Mechi ya EF walipishana, mechi ya Ngao ya Hisani ya Simba na Yanga ndio kipimo cha Yanga. Nadhani ilitoa sare 1-1.
Kwa hiyo timu yoyote ambayo inacheza soka la kupishana na Yanga inashinda. Mbona KMC alikula 5 Chamazi Complex, lakini alikuwa anacheza mpira wa open football vile vile na yeye alikuwa anafunguka anashambulia.
KMC alifeli kwenye mbinu. Alicheza mid block dakika 45 za mwanzo, akaruhusu goli dakika 44. Sawa, first half alivyokuja akaona kama nilikuwa najilinda nisifungwe, nishafungwa tayari, ngoja nijaribu kufunguka na mimi naweza nikaambulia chochote. Sawa, baada ya kuambulia yeye goli akaambulia yeye kufungwa nyingi. Sawa.
Naam.
Kwa hiyo hii timu ukija kuiangalia kwamba kama wana Yanga wanaishi kwa ukalili kama mwanzo nilivyosema, acha waendelee ukalili moja kwa moja, si ndio? Lakini bado hawatakuwa na timu ya ushindani. Na msimu huu kwamba nimependa sana, sawa, katika kipimo tulicholetewa Simba na Yanga, Simba anacheza na Al Ahly kwa msimu huu na Yanga atacheza msimu huu na Al Ahly msimu huu, sawa. Alafu mwisho wa ligi sasa tutaenda kufanya comparison kati ya Simba na Al Ahly dakika 180 na Yanga na Al Ahly dakika 180. Tutaona nani ambaye kafanya vizuri zaidi.
Naam, asante mtazamaji wa Bwigane TV kwa kufuatilia kipindi chetu hiki cha Kilinge cha Watani ambacho kinakujia kila wiki. Endelea kuifuatilia Bwigane TV na hii ni sehemu sahihi kabisa kwako kupata habari za michezo. Asante.